Naitwa Dr. Richard Thomas Mliwa. Mimi ni daktari bingwa wa upasuaji ambaye nimefanya ubobezi katika upasuaji wa mfumo wa chakula. Pia nimebobea katika kufanya vipimo vinavyohusiana na mfumo wa chakula, vipimo vya endoskopia. Na hii leo nitapenda kuzungumzia kipimo mojawapo cha endoskopia kinaitwa OGD au kitaalam tunasema oesophago gastro duodenoscopy. Kipimo hiki ni kipimo cha kufanya uchunguzi katika mfumo wa chakula kwenye koo la chakula, tumbo la chakula na sehemu ya kwanza kabisa ya utumbo mdogo. Kipimo hiki huwa kinafanywa kwa wagonjwa wetu hasa hasa wakiwa na shida za maumivu ya tumbo, ili sehemu ya tumbo ya juu ya kitovu. Lakini kuna wengine wanakuja wakiwa wana shida ya kushindwa kumeza, lakini kuna wengine wanakuja wakiwa wana shida ya maumivu wakati wa kumeza chakula, lakini kuna wengine wanakuja wakilalamikia gesi nyingi tumboni, na wengine wanalalamika kukereketwa kwenye koo. Wao ndo wengi zaidi wanakuja wakiwa na hayo malalamiko ya kwamba wanasikia ile hali ya kukereketwa kwenye koo. Sasa wagonjwa hawa wote huwa wanatakiwa kufanyiwa hiki kipimo cha OGD. Na kipimo hiki kwenye hospitali yetu hufanyika kila siku kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Kipimo hiki sehemu yake ya kwanza ya uchunguzi huwa ni katika koo la chakula. Sasa katika koo la chakula kwa kutumia kipimo hiki unaweza kuona shida nyingi kabisa zinazoweza kutoka kwenye koo la chakula. Moja, unaweza ukaona uvimbe. Wagonjwa wetu wengi wanakuja wakiwa na vivimbe vinavyowazuia kumeza. Kwa hivyo unaweza kuona uvimbe na baadaye kama kuna uvimbe ukachukua pia na kipimo. Lakini kuna wale wagonjwa wanaokuja wakilalamikia maumivu wakati wa kumeza chakula. Sehemu kubwa ya wagonjwa hawa huwa wana fungus. Kwa hiyo kipimo chetu kitaweza kuona fungus katika koo hili la chakula. Lakini kuna hawa wagonjwa wanaolalamikia kuwa na irritation au mikwaruzo kwenye koo la chakula. Kipimo hiki kitatusaidia kuona, kwa sababu wagonjwa hawa mara nyingi unakuta wana shida ya asidi tumboni. Tumboni kunakuwa kuna asidi nyingi ambayo inakuwa inapanda juu na kuwasababishia kuwashwa kwenye koo. Kwa hivyo kipimo hiki pia kitaweza kutuonesha hiyo shida ya inayosababisha asidi kupanda na kusababisha kuwashwa kwenye koo la chakula. Lakini si hayo tu, bado yapo mengi. Kuna wagonjwa ambao wanakuja wanashindwa kumeza, sio kwa sababu ya uvimbe, isipokuwa unakuta labda ni kwa sababu ya ile valvu ya chini kabisa ya koo la chakula ina shida. Wao wote tutaweza kuona shida zao kupitia kwenye hiki kipimo. Lakini kuna wale watu ambao wanakuja wakiwa wamemeza vitu ambavyo tunaita foreign bodies. Kwa mfano watoto wadogo wengi wanakuja wakiwa wamemeza coin, labda fedha au vitu vingine ambavyo sio vyakula. Huwa tunatumia pia kipimo hiki kupima, kuchunguza nini wamemeza na kuweza kukitoa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tuna uwezo wa kuviona kwenye koo la chakula kwa kutumia kipimo hiki cha endoskopia. Pia katika tumbo la chakula iwapo kuna uvimbe, tutaweza kuona uvimbe. Lakini pia kama kuna vidonda vya tumbo, tutaweza kuona vidonda vya tumbo, kwa sababu sehemu kubwa ya vidonda vya tumbo huwa katika tumbo lenyewe la chakula na sehemu ya kwanza na ya pili ya utumbo mdogo wa chakula. Kwa hivyo kipimo hiki kitatusaidia pia kuona kama kuna vidonda vya tumbo. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Sehemu kubwa ya watu kwenye jamii zetu wanalalamikia sana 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 ya kwamba wana vidonda vya tumbo, lakini wengi wao unakuta hawajafanya kipimo cha kudhihirisha kwamba kweli wana vidonda vya tumbo, na walio wengi wanatumia madawa haya ya vidonda vya tumbo pasipo kuwa na uhakika ya kwamba wanavyo vidonda vya tumbo. Na hata baada ya kuwafanyia vipimo wagonjwa wetu wengi ambao wamekuwa wakilalamikia kuwa na vidonda vya tumbo, wengi wao tumewakuta wana maumivu ya tumbo kwa sababu nyinginezo na sio vidonda vya tumbo. Japo wenye vidonda vya tumbo pia wapo, lakini sio watu wote wanaojidhania wana vidonda vya tumbo wanavyo vidonda vya tumbo kama hawajafanya kipimo hiki cha endoskopia. Hiki ndio kipimo pekee ambacho kitakuonesha dhahiri kwamba kweli wewe una vidonda vya tumbo au hauna, na kuondoa ile dhana ambayo mtu anaweza kuwa amejijengea tu kwamba ana vidonda vya tumbo. Sasa zaidi ya vidonda vya tumbo, pia unaweza ukagundua magonjwa mengine. Kuna wagonjwa ambao wanakuja wakiwa wanatapika damu, kuna wagonjwa wanakuja wakiwa wanapata choo nyeusi kwa sababu mbalimbali, lakini sababu kubwa wengi huwa ni mishipa ya damu. Unakuta mishipa ya damu imetanuka kutokana na magonjwa ya ini, imetanuka na hivyo inasababisha, inapasuka na kusababisha damu kutoka.
Hawa pia huwa wanaweza kuwa na shida ya kutapika damu au kupata choo nyeusi au kupata choo ambayo ina damu. Kipimo hiki cha endoscopy hiyo OGD kitatusaidia pia kuona hayo maeneo ambayo yanakuwa yanatoa damu. Kwa hiyo ni kipimo ambacho kwa kweli ni kipimo muhimu sana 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 kwa wagonjwa mbalimbali wenye shida za matumbo. Pia kipimo hiki kinaweza kwenda mbele zaidi kuingia kwenye utumbo mdogo. Katika utumbo mdogo, kikubwa ambacho pia huwa tunaona ni vidonda vya tumbo, kwa sababu vidonda vya tumbo vinaweza vikatokea kwenye tumbo la chakula, lakini pia vinaweza vikatokea ile sehemu ya kwanza ya utumbo mdogo. Pale pia kipimo hiki hutusaidia kuona kama kuna vidonda vya tumbo. Lakini sio hilo tu, watu wengine wanaweza kuwa na uvimbe katika utumbo mdogo, tunaweza kuona hayo mavimbe kwenye utumbo mdogo na kuweza kutoa vipimo tayari kwa kujua kwamba ni saratani au sio saratani. Niseme ni nini mgonjwa anatakiwa kufanya anapokuwa anatakiwa kufanya kipimo hiki? Cha kwanza, mgonjwa anatakiwa asile chakula kwa muda usiozidi masaa 8, kwa sababu kipimo hiki kinavyofanywa lazima kwenye tumbo la mgonjwa kusiwe na chakula. Kukiwa na chakula, kuna mambo mawili ambayo yanaweza kutokea. Moja, wakati unafanya kipimo, inawezekana kile chakula kikapanda juu kikaingia kwenye koo la chakula na kuingia kwenye koo la hewa na kumpalia mgonjwa wetu. Ndio hasa sababu ya sisi kusisitiza mgonjwa asiwe amekula chakula wala kunywa kinywaji chochote, sio chini ya masaa 8. Lakini pia ili kuweza kuona vizuri katika huo mfumo wa chakula, kuweza kuona shida ilipo ya mgonjwa, lazima tumbo lisiwe na chakula, kwa sababu kukiwa na chakula, chakula kina uwezo wa kuzuia usiweze kuona zile kuta za tumbo lako la chakula kwa ndani, na hivyo kukufanya ule uwezo wako wa kujua shida ya mgonjwa wako ni ipi ukashindwa kujua kutokana na uwepo wa chakula kwenye tumbo la mgonjwa wetu. Kipimo hiki kinafanywa kwa kutumia dawa ya ganzi aina mbili. Aidha, mgonjwa anapewa dawa ya ganzi ya kupuliziwa kwenye kinywa ili kuondoa ile hali ya kutaka kutapika, au kwa wale ambao wanakuwa hawana uwezo kabisa wa kustahimili, tunaweza kuwapa dawa ya ganzi ya kulala. Hiyo yote ni kuhakikisha kipimo hiki kinatolewa katika mazingira mazuri na kumfanya mgonjwa wetu awe salama wakati wote wa kipimo, aweze kuvumilia kipimo, na hivyo kipimo chetu kiweze kuwa na matunda ambayo yamekusudiwa.